Nakusikia, zungumza.
Nilikuwa nauliza hivi hapa kuna saa ya
Nipigie baadaye.
Eh?
Nipigie baadaye.
Eti dokta, kuna mtu anauliza kwamba unaweza ukanani, una dawa za kutibu kisukari peke yake, gharama yake ni shilingi ngapi?
260,000.
Ah, ah.
Hello. Salama, ningeomba unipigie baada ya dakika 10 au 5. 5 usizidi 10, sio 5. Sasa mimi na wewe inabidi tuonane ndani ya miezi 3.
Hmm?
Mimi na wewe tuonane ndani ya miezi 3.
Tuonane ndani ya miezi 3.
Lakini kila siku inabidi utumie dawa mara moja.
Eh?
Kila siku inabidi utumie dawa mara moja.
Mara moja, kama ni asubuhi peke yake au jioni peke yake?
Asubuhi peke yake. Peke yake. Asubuhi peke yake. Sasa kama utashindwa kufanya hivyo, tatizo likirudi usilaumu wake. Mwezi mmoja tumemaliza, hakuna virus yote inaonekana. Kwa hiyo sasa inabidi nikupe miezi 3.
Mm.
Na kila siku tumie mara hii asubuhi.
Mara moja zile dawa zote.
Cha miti saa 1, 4A9 saa 2, 4A5 saa 3.
Basi nikishamaliza basi mpaka kesho tena.
Hapo mpaka kesho tena. Hivyo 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 kutwa mara 3.
Ile ya kutwa mara tatu nitumie,
Mara moja
yaani kama ni ile kunywa tu asubuhi ni asubuhi tu, hamna ile ya saa 9 tena na ya saa 3 hamna.
ni asubuhi tu.
Ah, na uji hivyo mara moja tu, ule ule wa saa 2.
Mara moja tu. Saa 2 tu.
Mm. Na ile chai ya asubuhi saa 1 tu, mara moja tu.
Mara moja tu. Basi.
Ah, ndani ya miezi 3 ndio nije tena kwenye kipimo.
Ndio uje tena.
Ah, ngoja basi nikipige picha.
Subiri sekunde kama 10.
Mm.
Lakini wewe kama wewe ukia.